Nataka nichukue dakika chache niweze kuzungumza na wewe. Nataka tuzungumzie kwa habari ya mfano wa mbegu ama kupanda mbegu. Tunajua mkulima anapolima shamba lake, hilo shamba lake kuna jambo moja ambalo anafanya. Anahakikisha ya kwamba akishamaliza kulima anaweka mazao yake ama anaweka mbegu yake. Na baada ya hiyo mbegu kuna siku ambayo anatarajia kupata mazao ya zile mbegu ambazo yeye aliweza kuziweka. Hii inafananishwa na mfano wa maisha ya mwanadamu. Mwanadamu, kila tendo unalotenda ni mbegu unapanda. Haijalishi iwe tendo jema ama tendo baya, lolote ambalo unalolitenda ni mbegu ambayo unapanda. Sasa kama ilivyo kwa mkulima kwamba baada ya kupanda mbegu anatarajia avune mavuno, ndivyo hivyo kwa mwanadamu atendaye tendo lolote. Mwisho wa siku utakuja kuona matokeo ya maisha ambayo uliyaishi. Nikushauri, jitahidi sana lolote utakalolifanya, ufahamu ya kwamba yapo mambo ambayo yatatokea mbeleni kufuatana na tendo ulilolitenda. Mfano, leo ukitenda ubaya, ukimteka mtoto wa mtu, ukimuua mtoto wa mtu kwa njia yoyote vile ambayo wewe unaona kwamba ni jema kwako kutenda ubaya wako huo, unazini na watoto wa watu na maisha mengine yote mabaya, na kuhakikishia watoto wako, wazazi wako watakuja kulia mbeleni kwa sababu ya ubaya wako. Watu wengi leo wanaishi kwenye maisha ya laana, sio kwa sababu wao walikosea. Maombolezo 5:7 anasema baba zetu wametenda dhambi hata hawapo, lakini sisi tumeyachukua mahangaiko yao. Hii ina maana gani? Ziko mbegu ambazo baba zetu waliweza kuwa wamepanda, na kama tu ni mbaya, ndo chuki nyingi ambazo watu wengi wanazo, ndo maisha mengi mabaya ambayo watu wengi wanayo. Hii ni kwa sababu chochote ambacho utapanda ni swala la wakati tu. Lolote utakalotenda liwe jema ama baya ni swala la wakati tu, utaona matokeo yake. Usijione furaha na usijione kwamba una hekima na akili kubwa unapoishi maisha ya dhambi. Nataka nikwambie, dhambi uzitendazo ni mbegu unapanda, na mwisho wa siku utaona mavuno yake. Lakini pia wema unaotenda, maandiko yanasema kwamba msichoke katika kutenda wema, maana mtavuna kwa wakati wake msipozimia mioyo. Lakini pia Biblia akasema kwamba kwa kila jambo lina wakati wake na kusudi lake chini ya jua. Ninachokimaanisha hapa ni kwamba chochote unachokipenda, kuna wakati unapanda na kuna wakati utavuna. Umalaya unaofanya, kuna wakati utajikuta uko kwenye kitanda cha ICU unaugulia maumivu ya juu sana kwa ajili ya ugonjwa utakaopata. Pombe unazozikunywa utajikuta mapafu yanaharibika, kwa sababu mpaka kama wanaandika sigara sio njema kwa afya yako, alafu wewe unajikuta unaanza kunywa sigara hiyo, utajikuta siku unaanza kukohoa damu, ndio utajua kwamba mbegu uliyopanda sio jema. Nikushauri kwamba Mungu anataka tupande mbegu kwa upande wa kutenda mambo ambayo yana faida katika jamii inayotuzunguka. Wewe leo umepata nafasi, cheo kwenye kikundi chochote, unajiona kwamba ni nafasi pekee ya kutumia ili kujipatia maslahi. Mungu anakuona na Mungu atakuja kukulipa. Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anapotoka nyikani anasema, tengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe popote pale.